Mlinda mlango Mohamed Makaka.
And Ronaldo becomes the first player to
Ni viva viwalo hapa.
Miquissone akapita nayo. Hii ni Simba brother. Wanakifanya Ruvu Shooting kupitia mguu wa zimeguswa kwa kishindo cha mpapaso.
Mayele ambaye walisema anatetema, nilisema atatetemeka kwa hofu na mashaka.
Mimi binafsi siku zote nilikuwa na kamsemo kangu nasema
Ofa kadhaa za watu wanahitaji kutudhamini kuweka logo yao hapa kwa ajili ya michuano hii ya CAF, lakini.
Karibu kwenye Bilali Sports. Asante.
Yapo mpenzi mtazamaji wa Bilali TV na hii ni Bilali Sports. Najua haujambo, na kubwa zaidi leo ambalo tunalokuletea ni kuhusiana ya mchakato wa mchezaji wa Azam Football Club na timu yake anayejulikana kama Prince Dube Mkomeleye kutaka kuvunja mkataba na Azam walikuwa kimya kidogo. Leo hii Azam wametoa tamko kupitia msemaji wao Zaka Zakazi kwenye ukurasa wao wa Instagram. Tonde tukamsikilize Zaka Zakazi.
Azam Football Club inathibitisha kwamba imepokea barua kutoka kwa Prince Dube akiomba kuvunja mkataba na klabu yake, klabu ambayo ameitumikia tangu 2020. Dube amewasilisha barua kwa uongozi na uongozi umemjibu kama ifuatavyo. Kwanza mkataba wa Dube ambao alisaini mwishoni mwa msimu uliopita kabla ya kuanza kwa msimu huu unatakiwa kumweka Azam FC hadi 2026. Kwa hiyo hadi sasa bado ana miaka miwili na nusu, kwa maana kwamba hii nusu ya saizi ambayo tunakwenda kuimalizia na misimu mingine miwili baadaye. Kwa hiyo klabu imemjibu kwamba kama anataka kuondoka kama ambavyo amewasilisha ombi lake, haina kipingamizi hata kidogo, klabu inamruhusu kuondoka, lakini kwa mahitaji ya mkataba kwamba lazima mkataba utekelezwe kama ambavyo unataka. Kwa hiyo ameambiwa kwamba kama anataka kuondoka.